Wacha Mungu wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake na kila Muislamu aliyeshikamana na mwenendo wa Mtume kwa wema hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tuwe katika hao.
Amin.
Waheshimiwa Waislamu, hapa tumesimama au hapa tulipo Waislamu ni sehemu moja sio ya kawaida, ni sehemu moja ambayo sisi yote tukitoka, tukikuacha hapa, hata kama uko mzima utapiga kelele, jamani, mnaniacha jamani, jamani. Waheshimiwa Waislamu, sehemu hii ni sehemu ambayo kwa kila mwenye akili anatakiwa apate mazingatio. Waislamu, kila mwenye kuwa na akili. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kafa bil mauti an takuna mauidha, inatosha kifo kuwa ni mawaidha Waislamu, inatosha kifo kuwa ni darasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa tuko malaloni, tuko maziarani, tuko makaburini. Sio sehemu ya wewe kuja unazungumza Manchester na Arsenal, sio sehemu ya wewe kuja unazungumza nani alifilisika Buyenzi, nani ambaye iko na pesa, nani tajiri. Sio sehemu ya kuja kujua habari za mwenzako hapa. Tutazame na haya matuta yaliyopo hapa Waislamu. Hawa kwa kusema wafe, kitu gani ambacho walimkosea Mungu? Dhambi gani waliifanya mpaka wao wakafa? Lakini Waislamu kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu waliletwa hapa makaburini. Sasa kama waliletwa hapa makaburini, mimi na wewe siku yetu ipo Waislamu. Sio sehemu ya kuja kuzungumza maneno yasiyofaa, ni sehemu ya kuja kuwaombea dua hawa. Tunakuja kuzika, ni ibada hii Waislamu. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Mola wetu Waislamu. Kuna mama zetu wako humu, baba zetu, ndugu zetu kwa ujumla wako humu. Fika hapa, sikitika Muislamu, tazama haya matuta, na wewe nenda ukajiandae huko unakokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia hivi: ya Rasulallah, ikiwa kama wewe utaishi alafu baadaye utakufa, hivi baada yako atakuja mtu ambaye ataishi milele? Nani ambaye atakayekuja katika hii dunia awe zamu wa dunia, asifi wala asipatwe na balaa lolote? Na ndiyo maana Waislamu, kama vile tumeachana na sheria za Allah, tukaachana na sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini Waislamu tunapata udhalili, tunadhalilika leo, tunayafanya mambo ambayo hayastahili kufanywa na binadamu. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, anasema ma nazala bala'un illa bidhanbin wa ma rufi'a illa bitauba. Ali ibn Abi Talib anasema Mwenyezi Mungu hawezi akaleta balaa kwa watu ila kuna madhambi yanayotendeka katika ardhi, na Mwenyezi Mungu hawezi akaondoa balaa kwa watu mpaka watu wamerudi kwa Mola wao, watu wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo vifo vimekuwa ni vingi Waislamu. Kama mnaiona hii hali, watu wanafikia mpaka kujichimbia kaburi wenyewe. Ni kwamba huyu mchimbaji wa Islamu leo tu, leo nimesimama hapa makaburini, jeneza 9
Allahu Akbar.
tangu asubuhi mpaka hivyo Waislamu, jeneza 9, na bado maiti nyingine iko hospitali Prince Regent, haijajulikana mwenye nayo. Nimepigiwa simu Waislamu, leo tu jeneza 9. Mchimbaji anachimba mpaka ananipigia simu, anaambia shehe, simamishia hapo, nimechoka. Watakaokuja baadaye watachimba kaburi zao wao, na ndio hivi mnaona nini Waislamu.
Tupate mafunzo, tupate madarasa jamani. Kifo ni kitu ambacho kipo, kitakukuta tu. Taka ustadhi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema nini? Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Nataka nitafsiri hili neno. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema katika hii aya Mwenyezi Mungu hakubagua. Anasema kama Mungu angesema kulla nafsin, pangekuwa nafsi. Mungu alituma malaika kukipulizia roho, hicho kitakufa. Kinaingia ndani ya neno kullu nafsin, iwe ni nafsi ya sisimizi, iwe ni nafsi ya mende, iwe ni nafsi sijui ya kitu gani, na yao inaingia kwenye kullu nafsin, kila nafsi Waislamu. Haya, kwa binadamu Mwenyezi Mungu akasema dha'iqatul maut. Mtu anaweza akauliza sasa, shekhe, kama kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Okay, simba, tembo, nyati, sijui pongo, sisimizi, kunguni vikifanya kitu vitaulizwa mbele ya Mungu? Hapana, hapana Waislamu. Simba ikimla mtu mbele ya Mungu haitaulizwa. Tembo akimuua tembo mwenzake mbele ya Mungu ataulizwa. Lakini Allah akasema dha'iqatul maut. Binadamu sasa, Mungu anarudi kwa binadamu, binadamu ataonja kifo. Mungu ametumia kauli ya kuonja, sio kufa Waislamu. Kuonja maana yake ni nini? Hawa ambao tumewaleta leo Waislamu, shughuli yao ya duniani imemalizika, si ndio? Wanakuja kuanza ukurasa mpya wa makaburini sasa, hayatul barzakhiya, wanakuja kuanza upya maisha ya kaburini sasa. Leo wanakuja kuyaanza Waislamu, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kaburi ni mambo mawili, kaburi ni mambo mawili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema imma raudha min riyadil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kaburi inaweza kuwa ni bustani katika bustani za peponi, na akasema imma hufratun min hufari nirani, na kaburi inaweza kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Kwa nani Waislamu? Kwa yule ambaye amekufa ni muasi, yule ambaye amekufa na muasi Mungu, yule ambaye hataki kuacha maasi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alqais, mtu mwenye akili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikia vile Mtume ameanza Waislamu, anaanza anasema alqais, mtu mwenye akili, mtu mwenye busara. Man dana nafsahu, ni yule ambaye anajihesabu nafsi yake. Nini maana kujihesabu nafsi yako Waislamu? Unaweza ukakaa ukasema, lakini kwa nini mimi ni mzinifu? Kwa nini mimi ni mwizi? Kwa nini mimi nasema uongo? Kwa nini mimi nachonganisha watu? Kwa nini mimi nalewa? Kwa nini mimi? Mandana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye anafanya kontrole ya nafsi yake yeye. Fanya kontrole ya nafsi. Mtume akasema wa amila lima ba'da almaut, baada ya kufanya kontrole ya nafsi yako ukayatenda yatakayokusaidia baada ya kufa. Tenda yatakayokusaidia baada ya kufa. Waislamu, Mwenyezi Mungu hatazami shida ulizozipata duniani. Allah anatazama illa man ata Allaha biqalbin salim, ila yule ambaye amekufa na matendo mazuri. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu kaburini hautamwambia Mungu, naona mimi kwa kweli niliwahi kutoka Buyenzi mpaka Uvira ya mguu, nikafika Uvira nikateseka, nikafikia Mkambi. Sio kazi ya Mungu hiyo. Mwenyezi Mungu, mimi nimeumwa sana diabeti, diabeti ilinitesa sana, watu walinicheka. Kwa hiyo Mungu, hivi nimefika hapa, nisamehe. Sio kazi ya Mungu hiyo. Mwenyezi Mungu, mimi nimeumwa ukimwi sana, ukimwi ulinitesa, watu wakanizomea na nini. Si kazi ya Mungu hiyo. Mungu anatazama ulikufa una matendo gani? Ulikufa unamcha Mwenyezi Mungu? Ulikufa unamuasi Mwenyezi Mungu? Ndio chenye Mungu anatazama hiyo. Allah hatazami mengine. Anatazama wamekuleta kaburini. Je, ulikuwa na matendo mazuri au ulikuwa fasi? Basi anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardahu, Muislamu mzuri ni mwenye kuwa na sifa tatu. Muislamu mzuri ni mwenye kuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, Akasema Imamu Ali ibn Abi Talib, akasema Muislamu mzuri ni yule ambaye anajichimbia kaburi lake kabla hajaingia ndani ya hilo kaburi, anajiandalia kaburi lake kabla hajaingia ndani ya hilo kaburi. Hii ni sifa ya kwanza ya Muislamu. Sifa ya pili ya Muislamu, akasema Muislamu mzuri ni yule ambaye anayeiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Waislamu, kuna mtu yeye anakaa duniani anajua ataendelea kuishi, ataendelea kuishi. Kumbe hautazami Muislamu hapa ulipo ni wapi? Hawa si uliwaleta, uliwashindikiza hawa na nini hivi, haufikirii ipo siku na wewe utashindikizwa, utaletwa hapa Waislamu, alafu watu wote wataondoka. Sasa sifa ya tatu ya Muislamu ni yule ambaye anamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akamridhia, yafanye yale ambayo Mungu anayapenda na kuyaridhia Muislamu. Hii ni dunia, Sheikh. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, kullu man alaiha fan, kila chenye kinakanyaga ardhi, Mungu anasema fan, kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, yeye peke yake ndio atabakia Mwenyezi Mungu. Kullu man alaiha fan, kila chochote kinachokanyaga ardhi Mungu anasema kitatoweka. Binadamu, wanyama, miti, sijui vitu gani na nini, fan, vyote vitatoweka Waislamu. Atabaki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu atauliza limanil mulku al-yawma, limanil mulku al-yawma.
Allah Allah
Allah anauliza, jamani, wale wafalme nilikuwaga nasikia, sijui wafalme wa Masuudia, wafalme wa Burundi, wafalme wa Omani. Jamani kama kuna mtu anaweza kujitokeza, ajitokeze aseme mimi ndo mfalme wa siku ya leo.
Allah.
Allah anajisifu anasema lillahi alwahid alqahhar, ufalme ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa wafalme.
Qahhar Jalla Jalalu Jalla Jalal Jalla Jalal Jalla Jalal.
Ndugu yangu Muislamu, kaka yangu, ndugu yangu Muislamu, anasema Allah ndani ya Qur'ani, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab.
Inna khaira zadi taqwa.
Mwenyezi Mungu anasema jamani, fanyeni preparation ya kifo, fanyeni maandalizi ya kaburini. Hakika maandalizi mazuri ni uchamungu. Uchamungu, ndugu yangu Muislamu, hakuna kitu kitakusaidia zaidi ya uchamungu wako Waislamu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anapofariki mwanadamu anashindikizwa na mambo matatu. Binadamu akifariki anashindikizwa na mambo matatu. Kwanza, ndugu zake wanamshindikiza, mali zake zinamshindikiza, alafu matendo yake yanamshindikiza. Akasema Mtume swalla sallama, nyumbani panarudi ndugu, panarudi na mali za marehemu. Ndani ya kaburi panabaki matendo Waislamu, ndani ya kaburi panabaki vitendo, ndivyo vitakavyokusaidia Muislamu. Tenda yaliyokuwa mazuri, shekhe, hakuna atakayedumu ndani ya hii dunia. Nani ataendelea Waislamu? Kwa hiyo ya subhanallah, ndugu zangu Waislamu, sijui kama kule wamemaliza kuzika au mkimaliza mnisinyaleshe, tufanye dua kwa ujumla insha Allah.
Jalla Jalal.
Tufanye dua kwa ujumla insha Allah, tuwaombee wale ambao wamestiriwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, insha Allah, nimeambiwa kwamba kuna gari ambazo ziko zinapiga danje huko, ziko zinapiga danje, kwa hiyo wawahi kuzizima wenye nazo insha Allah.
Kuna zingine? Kuna maiti ingine? Allahu Latif. Allahu Akbar.
Waheshimiwa Waislamu, haya tunayoyafanya ni ibada. Hii ni ibada Waislamu, na kama ni ibada tuifanye kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ili kuweza kupata malipo Waislamu, tuweze kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Uko maiti ingine?
Ni ibada hii Waislamu.
Nikupeni kisa kidogo. Siku moja mabedui Waarabu wa shamba wanawaita al-Arab, kwa sababu Mwarabu wa mjini anaitwa al-Arab, Mwarabu wa shamba anaitwa al-Arab. Walijikusanya kama 50, wakaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walipofika, mmoja wao chef akamwambia, ya Rasulallah, hebu tuambie kiyama ni siku gani? Sikia hilo swali Waislamu. Al-Arabu wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we ndo mtume wa Mungu, tuambie kiyama ni siku gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatazama akasema, basi subirini, mko wangapi? Tuko 50 hapa. Mdogo katika nyinyi wote ni nani? Wakamwonyesha ni kijana mmoja alikuwa na miaka 13. Mtume swalla salam akawaambia, mnamuona huyo kijana huyo kijana mnamuona basi eleweni ya kwamba mpaka aje kufikia umri wenu nyinyi, maana yake nyinyi wote mtakuwa mmeshatoka na ndio kiama chenu. Nyinyi wote mtakuwa mmeshatoka duniani mpaka huyu afikie umri ambao nyinyi mko nao wa miaka 75, nyinyi wote mtakuwa mmeshaondoka, mtakuwa mmeshaondoka Waislamu. Amekataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwamba hakuna binadamu ambaye atakayekuja hapa duniani aendelee kuishi siku zote katika hali moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yasin, sikilizeni Waislamu, Allah anasema katika suratu Yasin, anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema waman nuammiruhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun.
Nunakisuhu fil ardh afala taqilun.
Sikia vile Allah anasema, mimi Mungu ukiona ninakupa uhai wa kuishi, ukiona ninakupa umri wa kuishi, nunakisu fil khalq, mimi Mungu nitakwenda na kudhoofisha mwili, nitakwenda na kudhoofisha mwili. Muislamu, taka usitaki, Waislamu, jitazame, uko na miaka 50 na wakati ulikuwa na miaka 18 ulikuwa katika mazingira gani? Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema latarkabunna tabaqan an tabaq, binadamu utakwenda nivoo kwa nivoo mpaka siku atakuleta makaburini. Mara kuna subhanallah, unaweza ukaishi ukasikia mgongo unakataa, unaishi unasikia macho yanakataa. Ewana baba fulani chomeka si uzi kwenye sindano, ewana hizi siku sionagi tena. Umri huo Waislamu. Kuna mtu subhanallah, mimi nimeona salon Mvile hapa kati ya Asiatique, kuna salon de coiffure Waislamu, unakwenda kama ndo unaanza kuota mvi, wallahi wanakuchomoa mvi moja moja, chap chap, wanachomoa chap, wanachomoa nini? Unakimbia uzee, unakimbia uzee Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi hiyo salo ipo, salo hiyo ipo Waislamu. Unakwenda wanakuchomoa mvi moja moja, Sheikh, kama vile wananyonyoa kuku. Nini? Eti unakimbia uzee. Haya, kuna mwingine akianza kuota mvi anaanza kuweka kantaa kantaa na vitu gani na nini, ili asionekani tu, labda siku yenye ataenda kumtongoza mwanamke, we na umeshazeeka, we naye mamvi, inakuwa mtihani. Sasa Waislamu, okay, umeota mvi, umeweka kantaa, wameenda wamezikuchomoa chomoa, siku mgongo ukikataa utaweka nini? Mgongo umekataa sasa, katafute spare ya mgongo. Si umeweka kantaa na wamekuchomoa ndevu, katafute spare ya hapa. Hizi kolone hizi zinaanza kuachana, katafute spare yake Waislamu. Macho yanaanza kukataa, utaweka nini? Hey, Waislamu, miguu inaanza kuota ganzi, kila ukikaa dakika mbili ukisima, yalla yalla, nishike nishike, utaweka nini Waislamu? Na ndiyo maana mwenye Imamu Shafii rahimahullah anasema maradhi yote yana dawa ila mambo mawili, umri na kifo ni vitu ambavyo havina dawa Waislamu. Wallahi, nenda sehemu yoyote unayokwenda Waislamu, wakuweke kantaa, Utoe mvi, ufanye nini, lakini wallahi umri utajionyesha tu, lazima umri utajitokeza. Bana, mimi ndo umri, labda pametokea matatizo kidogo, pa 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 hapa na pale, tayari umeshachoka, nishike mkono, samahani bwana, nishike mkono. Umri huo, miaka Waislamu. Lakini leo subhanallah, mtu bado anajiona yupo, bado anajiona yupo, maskini ya Mungu. Kumbe haujui. Anasema Imamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku ukilala ukiamka, ukilala ukiamka, unasogelea mlango wa nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mlango wa kaburi.
Kabur.
Kila ukilala ukiamka, Waislamu, elewa ya kwamba unasogelea mlango wa kaburi. Lakini bado ya subhanallah, bado hatujapata mafunzo, bado hatujapata darasa. Jamani, wenye kufanya maasi yao, jamani, haya ni mafunzo makubwa. Tujikurubishe kwa Mola wetu shekhe, tujipendekeze kwa Mola wetu. Siku moja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama alitembelea makaburini.
Sallallahu alaihi
Ya subhanallah, alikuwa amekuja kuzika. Walipoleta jeneza Waislamu kama vile hivi hivi, wakaweka jeneza pembeni, wanaanza kutengeneza mwanandani. Sasa wanaanza kufanya mwanandani. Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama akasogea kwenye kaburi, akasogea Waislamu, anaitazama mwanandani vile wako wanaitengeneza. Aliitizama, aliitizama, maswahaba wakaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallama leo amekaa kimya, ni nini leo? Ni kitu gani leo? Na alikuwa akifika makaburini, kitu cha kwanza anaanza kuwatolea watu mawaidha, lakini leo amefika anatazama mwanandani, watu huku wanaanza kutazamana, wanaanza kuambizana, kunong'ona, wananong'ona, bwana, huyu bwana leo vipi? Leo ni aje leo? Walipomaliza mwanandani Waislamu, akawageukia maswahaba zake akawaambia, bimithli hadha istaidu, mfano wa hii mwanandani na mwe mjitayarishe. Mfano wa hii mwanandani, vile mnavyoona mwenzenu anatengenezewa mwanandani, na mwe kaeni pray, kaeni hange, jiandaeni na nyinyi, ipo siku na nyinyi mtatengenezewa mwanandani. Taka usitaki, ni hivyo Waislamu. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha namna utakavyojishika wewe kama Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yale ambayo yanawezekana kuyafanya leo yafanye Waislamu. Siku moja Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu amewaambia maswahaba wenzake, jamani, leo twendeni makaburini, leo twendeni makaburini tukafanye ziara makaburini leo.
Radhiallahu anhu.
Waislamu, wiki kama mbili zinakwisha na kupeni kisa hapa makaburini. Mimi kila Jumamosi nafika hapa Waislamu kuja kutazama usafi wa hii ardhi yetu, tunafanya usafi. Nilipofika hapa Waislamu, niko nasimamia watumishi wako wanatumika. Katika kutembea tembea uone balaa Waislamu. Nikawa nimefika kwenye kaburi, sitaki kusema ni kaburi la nani tena, najua mwenye nalo. Waislamu, nilikutana mguu wa mbuzi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Sasa mimi nikajiuliza, huu mguu wa mbuzi, mwenye hili kaburi alikuwa halagi mbuzi? Alikuwa halagi nyama ya mbuzi? Sasa ndo amemletea ale. Unajiuliza swali unakosa jibu. Kwa kweli Waislamu, jifikirie na wewe kitu kama hicho. Unatoka unakotoka unakuja kufanya mambo ya ushirikina mpaka makaburini. Kama ni kutafuta kazi sijui, kama ni kutafuta mke sijui, kama ni kutafuta mme sijui, kama ni kutafuta mali sijui, mambo kama haya. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anawaambia wenzake, jamani, leo twendeni makaburini tukafanye ziara, tukatembelee makaburini, tuwasalimie na kuwaombea dua waliolazwa makaburini. Walipofika Waislamu, walipofika makaburini, wakamuona Uthmani radhiallahu anhu analia, analia. Wakamuuliza, ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa Waislamu, kitu gani?